Wanachama tunavyotoa fedha zetu basi zitumike kwenye ile minajimu ambayo sisi tunahitaji. Mfano sisi wanayanga tunahitaji kuwa na uwanja wetu wa nyumbani hapa maeneo ya Jangwani na maombi yameshafanyika kwenye serikali. Tunahitaji kuona uwanja ukijengwa. Fedha zetu za wanachama tunazilipa kwa kasi kweli kweli, tuone pesa zikiwa zinatumika kwenye yale mambo ambayo sisi tunayataka. Inakuwaje mchezaji anasajiliwa aje aitumikie Yanga akaitumikie timu nyingine na likaliwe kimya kabisa? Hakuna swala la kufunika kombe mwanaharamu apite. Uongozi ulioko madarakani wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said, hili ni ombi rasmi kutoka kwa wanachama wako. Hili halipaswi kuwa lafunika kombe mwanaharamu apite. Tunavyolipaga ada zetu za wanachama, tunakatwa fedha, sijui tumekosea usajili Kambole, hela imeenda. Tumekosea usajili, tunadaiwa na Augustine Okrah, sisi tunalipa. Na kama kuna watu wamemchukua mchezaji wetu ambaye alishasajiliwa, watulipe fedha zetu. Yaani hii ni kauli kutoka kwa wanachama. Haiwezekani tulipe ada za wanachama, mchezaji asajiliwe, hela ilipwe, manake Fountain Gate wamechukua hela milioni 30 wamekula yote. Halafu mchezaji anatumikia tena kwa Madunduka. Bora angeenda hata Majimaji huko, angeenda hata kwenye klabu zingine. Anaenda kutumikia Madunduka, yani hela ya watu wa Yanga, si tulipe hela zetu, mchezaji akatumika kwa Madunduka kweli? Hili nalipeleka moja kwa moja kwa uongozi chini ya Rais Engineer Hersi Said. Hakuna kufunika kombe mwanaharamu akapita katika hili, kwa sababu walikuja na kauli mbiu ya ubaya ubwege na ubwege wao tumeuona. Yani wamekuja na kauli mbiu yao ya ubaya ubwege na ubwege wao tumeuona, kwa sababu tayari kwenye dirisha hili la usajili zaidi ya wachezaji watatu wanne wamesumbua kwenye klabu yao. Sio uongo, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Awesu Awesu, KMC walikuwa na malalamiko yao kwenda kwa Madunduka, kwa nini mchezaji anasajiliwa kati na mkataba na wao? Lilikuwa la kwanza, likafunikwa kombe na mwanaharamu akapita wa Kinondoni, wao wamefunika wao. Likaja la pili la Mashaka Mashaka, kafunikwa kombe, mwanaharamu akapita. Likaja la tatu la mchezaji yule, nakumbuka ni fullback wa Coastal Union, Lawi. Mmeona mpaka leo tangu amepostiwa kwenye peji ya Madunduka hakuna kilichoendelea. Mchezaji amerudishwa kule, lakini limefunikwa kombe, mwanaharamu akapita. Na nikifumba macho hapa kwa haraka haraka, mmeona Israel Patrick Mwenda aliongezwa kandarasi kwenye klabu ya Madunduka, nalo limefunikwa kombe, mwanaharamu akapita, yule mtoto anatumikia timu nyingine. Hili la Kagoma, mimi nimelipa ada yangu ya wanachama, mchezaji asajiliwe acheze Yanga, sio akacheze kwa Madunduka. Kufunika kombe mwanaharamu akapita kwenye swala hili, mtakuwa mmetukosea sana heshima.
Unasema nini kifanyike sasa kwenye hili?
La kwanza, TFF, kanuni zipo, sheria zipo, kwa sababu baada ya kutafuta viongozi wenye weledi ambao wana uwezo wa kuwasogezea timu yao mbele, walirudisha viongozi ambao wanawaza mpira wa zamani, mpira ambao wa kunyang'anyana wachezaji na kina Mbuyu Twite, sijui kina nani, wakina Ramadhani Kesi, yani wameuleta mpira wa aina hiyo. Sasa TFF ifate kanuni na sheria zinasemaje. Ya zile swala la kukaa mezani kuanza kuzungumza, sisi mashabiki sasa hivi klabu yetu iko kwenye mfumo wa tofauti kidogo. Tunafata sheria na haki inavyohitajika kutendeka. Tunahukumiwa kulipa hela za kina Okrah, tumehukumiwa kulipa hela za kina Kambole, na hili pia tunaomba lihukumiwe. TFF walifuate kama sheria inavyotaka. Ikiwezekana mchezaji kama anafungiwa miaka 2, sheria inavyotaka afungiwe. Timu ambayo ilimtumia mchezaji wakiwa wameambiwa wasimtumie na wakamtumia na wakapata matokeo, wanyang'anywe alama iwezekanavyo, kwa sababu wamesema msimu huu ubaya ni ubwege, na sisi tunakomana umo umo kwenye ubaya ubwege, umo umo kwenye ubaya ubwege wao.
Wanasema kwa Fuadi sasa hivi mtahangaika sana, labda mpaka afikishe miaka 35 kama ilivyokuwa mna hasa kwa chama.
Sio lazima kwetu aje, kwa sababu wamevunja mkataba tayari, wameshauvunja mkataba. Na niseme si hatumhitaji tena mchezaji wetu, mchezaji mwenye tamaa tamaa ambaye haeleweki anataka nini kwenye maisha yake, si hatumtaki tena. Kashavunja mkataba, tulipwe fidia ya mkataba wa miaka 3 aliyousaini. Ni kama mchezaji tumemsajili, anapaswa auzwe.
Tulipwe fidia ya mkataba wa miaka 3 kama vipengele vya mkataba vinavyozungumza. Sasa hivi Yanga wana haki ya kumuuza ule mchezaji mahali popote. Samanini kidogo.
Godi, uliona wapi mchezaji anasajiliwa pasipo kuwepo na sign fee mezani? Uongozi wa Young Africans umegoma kuliongezea kuhusu swala zima la sign fee, lakini wenyewe tunafahamu kwamba wao kama Young Africans wamezungumza makubaliano waliofanya baina ya klabu na klabu. Ili mchezaji aweze kufika katika timu yao, ni lazima tushuhudie kwamba kuna sign fee ambayo mchezaji anapewa. Kwa upande wa Young Africans hawajaonesha sign fee, hawaoni kama Yanga wanafanya urubunifu tu kwa mchezaji.
Shekhe, kwenye mpira unapoona mauzo ya mchezaji yanafanyika, kwa mimi ninavyotambua, kuna mauzo ya aina 2 mpaka 3 tofauti. Aina ya kwanza, mchezaji akiwa na mkataba na klabu yake, mauzo yanafanyika kati ya klabu na klabu na mchezaji ndo anaingia kati. Klabu na klabu. Mchezaji ambaye anapewa signing fee ni mauzo ya mchezaji na klabu baada ya kumaliza mkataba wake. Hiko ndio ambacho mimi nakitambua. Nikienda moja kwa moja kwa mchezaji ambaye kama Yusuf Kagoma alikuwa na mkataba na Fountain Gate, alikuwa na mkataba. Sisi kuuziwa, tunauziwa na Singida. Tukienda kwa mchezaji tunakubaliana maslahi yake binafsi ya kimkataba, labda kwa maana ya kuja kulipwa mshahara, anahitaji nini, hayo ndo yanaenda kuzungumzwa. Lakini la kwanza kubwa linakuwa ni klabu kutuuzia mchezaji. Kama mnaona sakata linaendelea la kwamba Clement Mzize anahitajika na Wydad Casablanca, si ndio? Wydad la kwanza wanakuja kwa club kwa sababu Clement Mzize ana mkataba na Yanga, na ndio maana unaona Yanga wamelitoa ofa ya kwanza wameikataa, ofa ya pili mpaka Yanga ambapo ofa wataiona inawalipa, wakiikubali Wydad wataenda kuzungumza na Clement Mzize baada ya Yanga kukubali nini ofa. Kwa hiyo hiyo ndio biashara ya mpira ilivyo duniani kote. Kwanza ofa inatumwa kwa klabu husika ambayo inamiliki mchezaji, lakini kama mchezaji yuko huru ndio unaweza ukaenda kwa mchezaji moja kwa moja, au kama mchezaji amebakiza mkataba miezi 6 unaweza ukaenda kwa mchezaji moja kwa moja. Sisi tumefuata procedure ya mpira unavyotaka. Tumeenda kwa klabu husika, wametuuzia mchezaji, tukaenda kwa Yusuf Kagoma. Mmeona pale mmeonyeshwa kwamba kuna tiketi ya ndege imetumwa kwa Yusuf Kagoma, go and return kutoka Kigoma. Sheikh, Kigoma unapajua? Kigoma sio mchezo, mwisho wa reli. Yaani wewe utumie treni uende Kigoma ndio mwisho wa reli, lakini mwamba katumiwa ndege Air Tanzania ya kwenda na kurudi. Sasa tumeshafanya mazungumzo, wameshakamilisha deal na ameshafanya mazungumzo na mchezaji na ameshakuja kakubaliana na terms za Yanga, kashatia na dole gumba. Unataka signing fee aina gani ambayo hukupewa na umekubali kutia dole gumba?
Makubaliano ambayo alikuwa akielezea kiongozi wa Young Africans mwanasheria alikuwa akisema kwamba ule ulikuwa ni mkataba na zile zilikuwa ni pesa ambazo alifanya miamala baina ya klabu pamoja na uongozi wa
Shekhe, kuna dole gumba. Hivi unalijua dole gumba?
Ehe.
Hili dole gumba ukikubali kuliweka mahali hili kwamba hili ni dole gumba naweka hapa, ujue tayari umekubaliana na terms zote za kimkataba. Amesha saini. Usipepese maneno. Tayari ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Usipepese maneno shekhe. Ile ni hela ambayo sisi tunalipa ada zetu za wanachama. Mwamba yule kala hela zetu. Yaani hapa tunachotaka dole gumba lifanye kazi yake. Yaani mambo TFF tunahitaji sheria ifate mkondo wake.
Godi swala.